Jua zaidi viongozi wa Yanga siku zote au viongozi wa klabu yoyote huwa wanaangalia jinsi ambavyo timu yao inacheza, na wakiona hawaliziki na kile kitu ambacho wanakuwa wanakiona ndani ya uwanja au hata katika benchi la ufundi, vyumbani kule dressing room, kama kutakuwa na kitu cha tofauti, lazima wahahe au wahangaike kumleta mtu ambaye wao wana imani naye kwamba alikuwa bora kwa nyakati fulani. Ukiona Sidi ana leo hii anatajwa kwamba anaweza akarejea, wanajua ni kwa nini wanataka kumrejesha. Na kwa hapa Tanzania mtu akianza kwa kutajwa kama hivyo kwamba huyu atarejea, huyu atarejea, maana yake tayari ndani ndani umo umo kwao washaanza kumzungumzia huyo mtu. Mind you, Saidi, kuna taarifa ilitoka kwamba kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba soka sio lile ambalo wanalitaka wao, yaani aina ya uchezaji. Ndio maana wakamrejesha kocha Miloud Hamdi ambaye alikuwa KMC, baadaye akafanya kazi hapa Yanga, akaondoka kwenda Uarabuni Saudia. Leo hii wamemrejesha. Kile kitendo tu cha kwamba kuonyesha hadharani kwamba kuna aina ya soka ambao wao hawalioni kwa Pedro Goncalves, hiyo tayari ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Hiyo ilikuwa tayari ni changamoto ya kwanza. Kwa hiyo kumrejesha Sid kwamba sitoshangazwa, kwa sababu ile taarifa tayari ilishabeba kwamba aina ya soka sio ambalo wanafanyaje wanalihitaji, na wanajua labda wao soka gani ambao wanalihitaji. Sasa hivi umeona zile pressure zimepungua baada ya Miloud kuja Yanga, yani kurejea katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana Sid naye akarejea akaungana na Miloud na akatengeneza timu nzuri, lakini vile vile inawezekana isirejea, lakini kama itarejea ni jambo ambalo sio la kushangaza, kwa sababu alishaonyesha kwamba hawana imani sana sana na Pedro Goncalves. Lakini watampata kocha gani kwa sasa kuliko kuja kocha ambaye ataanza mwanzo? Ni bora amrejeshe yule ambaye tayari alishafanya naye nini, walishafanya naye kazi na wanamfahamu.
Na Moalin alishawahi kufanya kazi pia na kocha huyo Sead Ramovic. Bila shaka kwamba huenda wameangalia hilo pia.
Ya, ndio maana kama ulinisikiliza nilishaanza kusema kwamba aina ya soka wanaolitaka waliliamini kupitia Moalin. Kwa hiyo kama Sid naye anarudi, maana yake anakuja kuunganisha nguvu mbili ambazo zilishawahi kupita zamani ya awali hapo katika kikosi cha Yanga na wakachukua mataji mbalimbali. Kwa hiyo sio taarifa ya kushtua sana, kwa sababu aliyetangulia alishafanya naye kazi na huyo anayetajwa, na huyo ambaye amekuja hapa wameshaaminishana kwamba anakuja kuleta soka ambalo wao wanalihitaji, na yule aliokuwa naye nikimzungumzia Pedro kwamba alikuwa hawapi lile soka ambalo walikuwa wanalihitaji, lakini hawana namna. Kwa hiyo ndio maana akamrejesha Moalin asaidiane na Pedro kuhakikisha soka analolitaka linapatikana. Kwa hiyo kama Saidi au I mean Sid anatajwa kurejea, sio kitu kibaya. Wanataka kuweka kile kitu ambacho wao wanakihitaji, na kama uongozi wao wa Yanga wameona hicho, ni wazi kabisa Yanga inafanya vizuri, inafunga mabao, lakini kuna kitu labda wao wanaona kimemiss na wanaweza kukipata kupitia kocha Sid.
Na kigezo kikubwa ambacho kimemwengua Sead Ramovic kwenye timu yake nadhani ya huko Algeria ni kutokana na misimamo yake. Unadhani misimamo yake akiendelea kuwa nayo kwa klabu za Tanzania hasa Young Africans atakuwa na maisha marefu?
Sasa hapo labda ungeniambia ni misimamo gani ambayo huko ameionyesha, ili
Kwa mujibu wa taarifa kwamba alimzuia kiongozi kwenda kuzungumza na wachezaji, kiongozi wa juu wa klabu.
nyakati gani, kwenye nyakati gani? Unajua kuna vitu fulani viongozi wa Afrika huwa wanakosea.
Unajua?
Kiongozi mwache kocha anapokuwa kwenye mazoezi afanye programu yake vizuri. Kuna muda sehemu ya mazoezini sio sehemu ya kwenda kufanya vikao na wachezaji, labda kuwe na game tough inayokuja, mtu kashamaliza mazoezi, kashamaliza kikao na wachezaji kama kocha. Baada ya hapo kiongozi unaweza ukaenda kuweka pale motisha kwa ajili ya mchezo husika. Lakini kitanzania Tanzania au Afrika Afrika hivyo vitu vimekuwa vingi sana. Watu wanafanya mazoezi, bosi fulani anaenda kuwatembelea wachezaji kuangalia tu mazoezi na Unakuwa na interaction, ujue unatoa mchezoni wachezaji, unatoa katika mazoezi. Kuna kocha mmoja alishawahi kuwepo hapa Tanzania, mimi mwenyewe nilishuhudia, nilienda mazoezini, aliwahi kumkatalia kigogo mmoja kuongea na mchezaji mazoezini, akamwambia no, kama unataka kuongea naye unaenda subiria nene ofisini au subiri nimalize program yangu. Huyo kocha baadaye akaenda akawa anafundisha ligi kubwa barani Ulaya. Alikuwa ni kocha mmoja mwenye misimamo sana. Na wewe kwa ukongo wako nadhani nikizungumza hivyo ushamfahamu. Yeah. Kwa hiyo kama Sid kashafanya kitu kama hicho, ndio nikakuuliza ni kwenye mazingira gani. Kama mtu kaenda mazoezini anafanya program afu wewe kiongozi unaenda pale, obvious hata mimi nitakukataza kwamba no, mwache mchezaji aendelee na program yangu, lakini nimemaliza program,
Sawa.
ni ruhusa wewe kuzungumza na mchezaji. Kwa hiyo mimi pia kama ameondoka kwa sababu hiyo ya kuweka misimamo, mi naona ni sawa tu, ni kocha mimi kazingatia kazi yake ifanyike vizuri. Lakini kwa upande wa Yanga sijawahi kusikia kwamba kitu kama hicho kikitokea. Kwa hiyo naamini atafanya kazi yake vizuri.
Tukizungumza sasa kiuchambuzi, wewe ni mchambuzi na unafahamu vizuri pia kwenye namna ya ufundishaji wa soka. Sead Ramovic anatosha kufundisha Young Africans kwa hivi sasa?
Why not? Kwa nini mwanzo aliweza na sasa hivi asiweze?
Kwa hiyo yuko vizuri.
Yeah.
Na tumeshuhudia kwamba viongozi kama ambavyo ulizungumza awali kwamba wakiamini kwamba soka lao sio lile, ndio maana wakamleta kocha Moallin. Kwa bila shaka ujio wa kocha Sead Ramovic, kama atakuwepo basi wataendeleza ule mwendelezo ambao wanauhitaji wao.
Yeah, kwa sababu anatajwa Kitanzania. Tanzania ukishasikia Saidi anatajwa bwana, anatoka wapo, anaenda Azam au anaenda TBC, yani huwa sio kwamba mtu kasikia, ni mtu kashaona hata hatua zako unavyopiga. Kwa kama ameshaanza kutajwa Sid, bila shaka anakuja, na kama anakuja na mtu ambaye ametangulia, ni mtu ambaye anafahamiana naye, no doubt inaweza likatokea hilo jambo, na hata kama lijatokea kwa msimu huu, inaweza likatokea kwa msimu ujao. Unajua hizi timu hizi wanajua namna gani ambavyo wanapambana kuhakikisha wanakuwa na benchi nzuri, wanakuwa wanashinda mechi zao.
Okay, na kwa jinsi ambavyo kocha Pedro kwa namna ambavyo alivyoiongoza Young Africans mpaka hivi sasa, tunaweza tukazungumza ni maamuzi sahihi kwa Yanga kumwengua huyu kocha kama itafahamika hivyo.
Mwanzo nilisema viongozi wao ndo wanajua, na viongozi hao wao wa klabu hiyo ambao unahitaji ya Yanga walishai kuandika barua ambayo ilitoka kabisa hadharani, sote tuliiona wakati wanamuongeza Moallin, sema sababu mojawapo ya Moallin kujiunga na timu ni nini. Kwa hiyo mimi siwezi kutia tena neno, yaani mimi nitaishi na ile barua yao ambayo walitoa hadharani.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.